Doreen Moraa Moracha, nina umri wa miaka 29 na ninatokea kaunti ya Kisii. Nilizaliwa na virusi vya ukimwi miaka 29 iliyopita, lakini niliambiwa nikiwa na miaka 13. Wazazi wangu ni couple ambayo inaitwa discordant, whereby babangu haishi na virusi vya ukimwi lakini mamangu ana virusi vya ukimwi. Pana sikushtuka. Nilipoambiwa kwangu niliona ikiwa opportunity, kwa sababu nadhani ni utoto vile, kwa sababu nilikuwa na wakati mamangu alikuwa ananipeleka pale hospitali, alikuwa anapata kunitreat, ananinunulia zile chips, soda, alafu pia nilikuwa naanza dawa mpya, kwa sababu before that nilikuwa na kunywa dawa ambazo zinaitwa Septrin, ambazo ni antibiotic, lakini sikukuwa nazipenda kwa vile ilikuwa dawa kubwa sana. Sasa nilifurahi nilipoambiwa kwamba unaanza dawa mpya ambazo zinaitwa ARV na utakuwa unazikunywa for the rest of your life. Nimeshawahi kuwa kwenye mahusiano before, lakini wale ambao niliokuwa nina date nao ni watu ambao hawajakuwa na virusi vya ukimwi. In short, sijawahi kudate mtu ambaye ako HIV positive kama mimi. Na mahusiano nimekuwa I think karibu 4 sasa hivi, na wote walikuwa wanajua hali yangu ya HIV. Lakini kuna mtu ambaye nilishamwambia ambaye alishtuka, kwa sababu nilimwambia and then hakuniamini, akafikiri, akaniambia kwamba ninatumia masuala ya HIV kama njia ya kumkataa kimapenzi. Kwa hivyo date yetu ya kwanza tuka happen kwenda VCT, tukapimwa, afu tulipopimwa of course test yangu ikatoka positive, yake ikakuja negative. Aliniachia mahali pale Hurlingham akiniambia kwamba ana shughuli kwenye ofisi. Kwa hivyo kuna hilo. Kuna mwingine ambaye tulishawahi jaribu kudate, lakini sasa zile mmeenda date 1 2 1 2 and then akaniambia sasa itabidi ukuje sleepover kwangu. Sasa mimi kufika kwake alikuwa amekaa kwenye edge ya seat pale, yani nikaa hataki kunikaribia. Sasa mimi nashangaa ni nini kinachofanyika. Kidogo nikaona kwamba sasa tulipoingia kulala kidogo anguke kutoka kitandani kwa sababu ya ule woga. And then baadaye akanitumia message akaniambia, unajua mimi wewe ni mtu mzuri lakini masuala ya HIV kidogo. Kwa hivyo huwa nina insist kwamba lazima tutumie kinga, kwa sababu huyu hata kama mimi ninajua siwezi nikam infect kwa sababu level ya virus yangu imefika ile undetectable. Kwa hivyo nikiwa undetectable siwezi nikamuinfect mwenzangu kimapenzi, lakini lazima ni insist kwa kutumia kinga, kwa sababu kinga kinanistiri kutokana na magonjwa mengine ya zinaa ambayo hauwezi ukajua kama mwenzako ako nayo. Ama watu ambao walikuwa wananinyanyapaa ni my close family and relatives. Sasa unapata ni kama pale nyumbani wananiekea vikombe kando, wanazidisinfect, nguo zangu zinaanikwa kwenye jua ili yani ni kama iue vile virusi. Lakini nilivyokuwa ninakuwa sasa nikapata kujinyanyapaa mimi mwenyewe. Wakati nilienda pale kwa babu wa Loliondo, nikakunywa kile kikombe, alafu wakati sikupona nikasikia ule ubaya ndani yangu na nikaacha kukunywa madawa for some time. Kwa hivyo pia mimi mwenyewe nilijinyanyapaa. Na lakini sasa tangu nijitokeze nje na nianze kuongelelea hali yangu ya HIV publicly, sija huo unyanyapaa huko, lakini kwa sasa hivi haunikuti vile ambavyo kama ungenikuta miaka 6 iliyopita uniambie Doreen kitu kibaya kuhusu HIV, definitely ningesikia vibaya. But siku hizi nimeshazoea. Siku hizi nasema watu wenyewe ambao wananinyanyapaa hata hawajui hali yao ya HIV, kwa hivyo niko tu sawa.